Baada ya kumaliza ule mwaka ikaja corona, ndo nikarudi. Sasa baada ya kurudi, kumbuka kwa Bishop nilikuwa nishatoka. Kwa hiyo nilitegemea kwamba nikija hapa nitaenda kuishi kwa mdogo wangu.
Mm. Kwa mdogo wako.
Ehe, baada ya kufika hapa Dar es Salaam mdogo wangu tayari akawa na yeye amepata kazi yuko Bagamoyo. Kwa hiyo ilinilazimu mimi kufikia kwenye hoteli. Katika kufika kwenye ile hoteli, juu kulikuwa kuna kanisa. Kwa mimi nilikuwa chini, nikasikia watu wanaimba tayari. Unajua ukishakuwa umeokoka, kwa hiyo ukisikia watu wanaomba sehemu, yani unakuwa una mvuto fulani, kinanisukuma.
Kuna kitu kinakuwa kinakusukuma wewe. Okay, turudi nyuma kidogo. Nairobi ulikaa miaka mingapi au ulikaa miezi?
Nairobi nilikaa mwaka mmoja.
Ndani ya mwaka mmoja kuna kipato ambacho ulikuwa unakiingiza tofauti na kipindi cha nyuma wakati una struggle hapa Tanzania?
Kule nilikuwa napata pesa. Kiukweli alikuwa analipa vizuri, mshahara ulikuwa ni mzuri kwa upande wangu kwa sababu nilikuwa unafanya kazi na kula hapo na lala hapo. Kwa hiyo matumizi kwangu ilikuwa sio makubwa. Ehe.
Ukaribu wako na Mungu kipindi uko Nairobi ulikuwa na umbali gani?
Ukaribu wangu na Mungu kipindi nipo Nairobi ulikuwa ni mzuri kwa sababu ile familia ni watu wanaomtumikia Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunamwabudu Mungu kama kawaida.
Sawa, baada ya kuja sasa Tanzania, huna sehemu yoyote ya kufikia, ukaamua kufikia hotelini, na baada ya kufikia hotelini ukaona chini kuna watu wanaimba. Ilikuwaje hiyo situation?
Baada ya kufika pale kwenye ile hoteli, baada ya kuona kwamba kuna watu wanaomba, nikasema ngoja niende na mimi nikasali hapo kwa sababu ndio nimefika, sikufika kanisani. Nikafika pale, ile tu nimefika, kumbe ilikuwa ni sherehe ile kanisa, walikuwa wanamaliza mwaka mmoja. Kwa hiyo nilipofika pale nikaingia, yule mtumishi wa Mungu akaniona, akasema we dada uliyeingia sasa hivi njoo. Akanitolea unabii, akaniambia kwamba nakuona umetoka Nairobi na huna pa kukaa. Nikamwambia ndio. Akasema basi Mungu ameniambia nikupangie chumba. Nikashukuru Mungu pale. Kwa hiyo akaongea na kanisa, akasema wamama, naomba mwenye chochote, kama kuna godoro, kuna kitanda, kuna vyombo, walete kwa ajili ya kumsaidia huyu binti, Mungu amesema tumsaidie. Kwa hiyo baadaye, baada ya kukaa kusherekea pale kama nusu saa, nikaitwa tena ofisini kwa yule mtumishi. Nilipoitwa ofisini nikakuta kuna mama amekaa pale. Yule mtumishi akaniambia, huyu mama amekuja ofisini, amesema atakuchukua, uko tayari kwenda kukaa nyumbani kwake? Nikaona ni sawa. Yule mama akanichukua, lakini hakunichukua kama mfanyakazi, alinichukua tu kama binti ambaye amenitoa kanisani kwa ajili ya kunisaidia. Kwa hiyo lakini aliniambia kwa sababu wewe ni binti utakuwa na mahitaji yako madogo madogo, nitakuwa nakupa 60,000 kwa mwezi.
Yes.
Kwa hiyo kila mwezi akawa ananipa 60,000.
Na maana 60,000 hiyo ni hufanyi kitu chochote, unakaa mle unakula, afu mwisho wa mwezi akawa anakupa.
Hapana, nilikuwa ninafanya kazi tu kama nyumbani, kama mzazi.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya zile kazi kama niko na mamangu. Baadaye tukasali pale kwenye kanisa kwa muda kidogo, tukahama.
Kanisani au kama nyumbani kwa mama?
Ehe, hapana, tukahama kwenye ile kanisa tulilokuwa. Tukahamia kanisa lingine.
Katika kusali hapo.
Katika kusali yeye, tukatoka kwenye ile kanisa la kwanza, tukaenda kwenye kanisa lingine.
Hapo kanisani baada ya kupokelewa ulisali ndani ya muda gani?
Kiukweli pale hatukukaa sana. Baada ya yule mama kunipokea, tulisali pale kama mwezi mmoja.
Ndo mkahama wote kanisa?
Ndo tukahama. Yule mama alialikwa kanisa moja na rafiki yake, akaniambia mwanangu twende huku nimealikwa. Kwa hiyo tulivyofika kule tukapenda, tukawa tumehamia pale. Ehe. Baada ya kuhamia pale nilisali kama miaka miwili. Katika kuendelea kusali pale 2020 nikavamiwa. Nikaja nikatoka kwa yule mama. Baada ya kutoka kwa yule mama, mdogo wangu naye akawa amerudi kutoka Bagamoyo. Tukakutana na mdogo wangu Tegeta, tukaanza maisha tena ya kuishi pamoja. Kwa hiyo katika kuishi pamoja, baadaye tukaja tukatengana mimi na mdogo wangu. Mimi nikapanga na mdogo wangu naye akapanga. Kwa hiyo kila mtu akawa anakaa kivyake. Lakini kwa bahati mbaya mimi nikaja nikavamiwa, nikaibiwa kila kitu.
Pale kwa mama.
Hapana. Hapo nilishatoka kwa huyo mama. Kwa hiyo nilirudi kwa mdogo wangu.
Nikapanga. Baada ya kupanga nikavamiwa, nikaibiwa kila kitu, vitu vyote vya ndani, nikaibiwa nguo zote, kila kitu niliibiwa. Sasa baada ya kuibiwa, ninakumbuka pale kanisani ambapo tulipokuwa tunasali, yule mtumishi kwa ana siku za kuonana na watu. Kwa hiyo nikarudi kuonana na mtumishi. Baada ya kuonana na mtumishi pale akaniombea, lakini nilikuwa na uchungu sana kwa sababu nimeibiwa kila kitu, alafu sijui nitafanyaje na sina mwelekeo. Lakini wakati ninatoka nikakutana na watu wanaenda kuinjilisha. Walipokuwa wanaenda kufanya uinjilisti, nikauliza na mimi naweza nikajiunga niambatane na nyie? Wakaniambia sawa, karibu. Kwa hiyo niliambatana nao. Wakati nimeingia kule kwenye uinjilisti, nikakutana na mtumishi wa Mungu, Mtumishi Agnes Mwenda. Tukasalimiana, akaniuliza na wewe unaenda? Nikamwambia ndio. Basi pale kwenye uinjilisti pale akanipatia tisheti, tukaenda kufanya uinjilisti, akawa anatuongoza vizuri kwenye uinjilisti.
Kwenye uinjilisti hapo.
Baadaye tulikaa kama mwezi mmoja, nikamfata, nikachukua,
Yaani ndani ya huo mwezi mmoja mlikuwa mnahudumu pamoja au?
tulikuwa tunasali wote pamoja kwenye kanisa moja. Ehe. Baadaye nikamfata mtumishi Agnes, nikaomba mawasiliano yake, akaniambia siku ukiwa na muda karibu nyumbani. Nikapata muda kweli, nikakaribia nyumbani kwake. Baada ya kukaribia nyumbani kwake, nikamueleza story ya maisha yangu kidogo na jinsi nilivyopita kwenye changamoto za kuibiwa kila kitu, nilikuwa sina hata mavazi. Kwa kweli mtumishi Agnes ni mtu mwenye moyo wa upendo sana. Akanisaidia, akanipa nguo, alitoa nguo nyingi akanipa, nguo za gharama. Akanipa nguo, akanipa, yani alinipa vyombo, alinipa sufuria, vibakuli, vikombe vya kuanzia maisha. Pale nikapata moyo kwa sababu sijawahi kuonyeshwa upendo wa namna hiyo. Nikafurahi, nikasema kumbe na mimi nathaminiwa. Kwa hiyo lile swala likawa limeniinua kiimani zaidi na kunipa nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu. Baada ya hapo nikarudi kwangu, tukaendelea kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Agnes, tukaendelea kukutana na kufanya maombi, lakini Mungu akaja akanijalia nikapata mume ndani ya lile kanisa.
Okay. Kabla hujapata mume, kipindi baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu Agnes Mwenda, kuna mabadiliko gani ambayo uliyaona tofauti na sehemu ya nyuma ulipotokea?
Mabadiliko niliyaona ni makubwa kwa sababu watu mimi walikuwa wananikataa kutokana na muonekano wangu, wengine walikuwa wananiita mimi ni malaya, wengine yani watu walikuwa wananikataa kabisa. Sikuwahi kukaa na mtu akanionyesha upendo hata wa kunithamini, wa kunipa chochote. Zaidi tu watu utakaa nao watakutumia tu. Lakini nilipokutana na mtumishi wa Mungu Agnes, hilo hakujali kwamba watu wanasema nini. Yeye alichoangalia ni kile Mungu alichomtuma. Kwa hiyo wakati ule alikuwa ananipenda, tunaenda tunaomba, kwenye kuniombea ataniombea, kwenye chochote kile Mungu atakachomuongoza kwangu atasema. Ehe. Kwa hiyo hapo nakumbuka nikaja nikamtembelea tena nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Nilikuwa nimepata mchumba mmoja wa huko Kenya. Lakini nikawa kama vile naogopa kumwambia. Kwa hiyo sikumwambia. Lakini yule baadaye tukaja tukaachana, Mungu akanipa mtu mwingine ambaye ni mume wangu kwa sasa. Nimpata ndani ya kanisa ambalo nilokuwepo.
Yes, ambalo kanisa naye mtumishi Agnes Mwenda alikuwa anahudumu pale.
Mtumishi Agnes Mwenda alikuwa anahudumu pale. Baada ya Mungu kunipa huyo mume, vita viliinuka vikawa ni vikali sana. Nikawa naenda kwa mtumishi, tunaomba kwa pamoja, na kiukweli mtumishi Agnes alisimama na mimi kuanzia kwenye safari yangu ya uchumba mpaka kwenye safari yangu ya ndoa, bado aliendelea kusimama na mimi, hakuniacha. Maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini yeye hakujali yale maneno, alisikiza kile Mungu Anachomtuma.
Anachokituma.
Ehe.
Okay, una nini cha kujivunia kwa Mungu wa Agnes Mwenda?
Kiukweli mimi najivunia kwa sababu nimejifunza mengi hata kuwa hapa nilipo leo.
Yes.
Hapa katikati nilipita kwenye changamoto za kuchanganyikiwa. Baada ya naomba nieleze hapa kwenye ndoa, alafu nitakuja kueleza kwa habari ya kuchanganyikiwa.
Okay.
Nilipita kwenye ndoa, nilikuwa na changamoto nyingi, lakini mtumishi wa Mungu Agnes alinitia moyo.
Yes.
Cha kwanza alinitia moyo, ni dada ambaye ni jasiri, hakati tamaa.
Yes.
Alinitia moyo, tukaendelea kuomba, akasimama na mimi kwenye uchumba na uchumba ule ukapita, akasimama na mimi kwenye ndoa, ndoa ikapita, akasimama na mimi bado wakati wa ujauzito wangu na mpaka nikajifungua mwanangu, bado aliendelea kusimama na mimi na aliendelea kuja kwenye nyumba ambayo tulikuwa tunaishi mimi na mume wangu. Mwanzoni tulikuwa tunaishi kwenye chumba kimoja.
Yes.
Lakini kila akija pale mtumishi alikuwa anakasirika, anasema hapa inabidi muame, kwa sababu ile nyumba ilikuwa ni gofu. Ilikuwa ni nyumba ambayo haina hadhi ya kusema kwamba hapa anaishi mtumishi wa Mungu. Yaani kiukweli hata ukimleta mtu kutokana na mtazamo wetu, alafu ukimleta kwenye mazingira ya nyumba unaoishi, mtu anashtuka, anaogopa, anasema. Lakini mtumishi wa Mungu Agnes aliendelea kuja kwangu na aliendelea kuniambia hapa muame. Yaani ilikuwa ni wimbo wake kila akija au kila tukikutana anasema jamani, hapa muame, hapa hapafai, hapa muame. Kwa hiyo mimi niliendelea kufuata mwongozo wa Mungu kupitia mtumishi wake Agnes, nikaendelea kuliombea na hilo swala. Baadaye Mungu alitubariki kweli, tukahama na tukapata nyumba kubwa hii ambayo tunaishi sasa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini baada ya kuhamia hapa, nikaja nikapita kwenye changamoto nyingine ya kuumwa na kuchanganyikiwa. Kila nikionana na mtumishi wa Mungu Agnes, ananiambia kufa hautakufa, ila cha moto utakiona. Kwenye moyo wangu nikawa ninaumia kweli, nasema sasa huyu badala anisaidie, mbona ananiambia maneno makali?
Yes.
Ni kwa hiyo nilikuwa nikitegemea labda ataniombea, lakini yeye tu kila nikiona naye ananiambia we kufa hautakufa, ila cha moto utakiona. Hiyo ikanipelekea sasa mimi nikaanza kuhangaika kwenye makanisa. Kwa hiyo nikawa nikitoka kanisa hili nikiombewa, kama bado nasikia hali ya kuumwa, naenda kanisa lingine.
Unaenda
Kwa hiyo kwa siku nilikuwa natembea watumishi hata watatu wananiombea wote. Yote na yote hayo nilikuwa natafuta nini? Nilikuwa nautafuta uponyaji.
uponyaji.
Lakini kiukweli huko kote nilizunguka, baadaye mpaka mume wangu alikata tamaa. Akaona amenichoka. Akawa ananiambia nenda kwenu kwa sababu hunisikii.
Hapo ukiwa na miaka mingapi kwenye ndoa au miezi mingapi?
Hapo nilikuwa kwenye ndoa nilikuwa na mwaka mmoja na miezi 8.
Wakati anakuambia sasa nimekuchoka nenda kwenu. Okay.
Ananiambia sasa nimechoka kwa sababu alikuwa anahangaika na mimi kuninunulia madawa, madawa sitaki kunywa, mimi nataka tu maombi. Nahangaika tu kwenye maombi. Nikitoka kwa mtumishi huyu situlii hapa, nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa naenda hapa. Kwa hiyo nilizunguka kwa watumishi wa Mungu wengi waliniombea. Lakini siku moja mume wangu akaniambia twende hospitali, nikakubali, akanipeleka hospitali na ile tatizo la kifua likajulikana na nikachoma na sindano na dawa, nikatumia pamoja na yale maombi ya watumishi wa Mungu wote walioniombea, Mungu alinisaidia na nikapona. Na niko hivi nilivyo leo kwa sababu ilikuwa imefikia hatua mbaya, nilikuwa sipiki nyumbani, natoka na mtoto nazunguka huko, yani nikitoka nimetoka naenda kununua uji tu wa mtoto, tunakunywa uji, tukirudi hapa tunarudi usiku, saa nyingine namkuta mume wangu amerudi nyumba, sifanyi usafi naacha, yani kiukweli nilikuwa nimefika kwenye hatua mbaya. Lakini ninamshukuru Mungu, baada ya kwenda hospitali nikatumia dawa, nikapokea uponyaji wangu na nikaamua. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7. Nikaingia chumbani kwangu, nikajifungia, nikamwambia Mungu nimechoka. Nimechoka na mahangaiko, nimechoka na kutangatanga kwenye makanisa, ninataka utulivu, nitulie, nikutumikie. Nimechoka kuhangaika. Kwa kweli Mungu siku zote ni wa rehema. Kama neno lake linavyosema kwamba anawapenda wale wanaompenda na anawarudi. Kwa kweli Mungu alinirudi, lakini kwa rehema zake akanihurumia tena.
Mungu akaachilia neema juu ya mtumishi wake Agnes akawa anamkesha wa usiku wa neema. Kwa hiyo ule usiku wa neema tulienda na Mungu aliachilia neema mpya kwenye maisha yangu. Na kuanzia pale neema ile iliachiliwa na Mungu akasema na mimi juu ya kulea wamama na kuwafariji, na ndio kitu Mungu alinitia kwa ajili ya kufariji wengine. Na kiukweli nilianza baada ya kuombewa pale kanisani, nikafunguliwa na ile neema ilipoachiliwa juu yangu. Basi nimekuwa na wamama na wafariji watoto wangu wa kiroho, na mmoja yuko hapa leo amenitembelea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninatumika na namtumikia Mungu kuvuna nafsi na kulea wamama, kuwafariji na kuwaombea. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mungu, na mwanangu ni huyu hapa. Wako wengi.